Asilimia kubwa ya wanawake kasoro hawa hawaamini kama mwanaume anaishiwaga hela. Kwa ndio maana ukisema sina, anasema huna, huna. Wengine anaenda kuprove kwenye trouser yako, akaangalia kwenye suruali, ni kweli huna. Atakagua na shusha suruali zote. Unamuuliza ulikuwa unatafuta nini? Nataka nifue, nataka kufua. Sio kufua, anasachi kama kuna hela, maana umesema huna. Na wengine ndio unakuta kabinti hakana akili, unakatoa auti hakaji peke yake, unamwambia tuonane kwenye hoteli fulani, amekuja na kijiji. Unajiuliza, umekuja hapa unataka, unafikiri nimekwambia tunafanya kampeni za ugavana paku niletee kijiji kizima? Yaani ameleta wa mabinti warefu, wanene, wenye matumbo makubwa, wenye membamba, wote wamekaa hapo kwenye meza. Unajiuliza, kuna kikao cha harusi hapa?
Bwana, watu wengine kanisani hawaji kusali. Wengine wanafuata mademu humo humo kanisani. Wala hawana hata aibu juu. Humo humo kanisani wanatongoza humo humo. Ibada inaendelea, wanatumiana jumbe, unasemaje ukitoka hapa? Nyie mko Bwana akae nanyi, akae nanyi. Yeye akae na demu wake huyu. Unanunua simu kubwa la 300,000. Si ungenunua kitochi 200,000 ufuge kuku, una mawazo wewe? Simu la kufagia hela unajifagia mwenyewe fya. Fya, unajifagia. Amen. Kama hujao angalia uje. Usioe mke mrefu sana, wewe mwenyewe mfupi akikutanguliza mbele kama mjukuu wake. Amen. Mimi mke wangu kimo kinafanana. Amen. Hata taulo tunajifunika sisi. Amen. Haleluya.
Hasa hasa sisi wanaume ndio tuna matatizo. Wamama wenzetu akishazaa mtoto wa kwanza wa pili ashakuwa scraper. Mnaielewa scraper? Yale magari yaliyo nimeyakuta hapo wameyakusanya kusanya, yanakusubiri kusagwa vyuma kweche kweche. Akishazaa katoto ka kwanza ka pili kakanyonya saa 6 zote zikaisha, yani akawa kama chapati, yani alikuwa na mwili umeishaisha kakongoroka, akienda kule kama narudi huku soko limeshaisha, anatulia na mume wake hana kwa kwenda. Lakini shida iko na wanaume.
Jesus! Jesus.
Wanaume wana roho ya kutokuridhika. Ndio maana wengine anaanza kutokuwa mwaminifu siku ile ile ya ndoa.
God have mercy upon us.
Wako mbele ya madhabahu, kamama kamejiremba, kametoka saruni, kako vizuri, jamaa limekula suti liko hapa, anapita binti mwingine, hey! Kijana anaanza kufananisha, nisingefanya haraka, huyu hapa. Kuna masomi mengi sielewi elimu yao ni kitu gani. Umewahi kusoma vitabu vya historia? Vitabu vingi vya hovyo vinatukuza wazungu tu. Eti mzungu wa kwanza kupanda mlima Meru alikuwa Soso. Wakati wa Kenya wanashinda mule, wanakata kuni, wanawinda wanyama. Kwa nini wao wasiandikwe walikuwa wa kwanza? Awe wa kwanza mtu ambaye aliwakuta wenyeji wako hapo. Unamuuliza huyo mzungu alipelekwa na nani? Na Kamau. Sasa kwa nini mseme Mwafrika wa kwanza kupeleka mzungu alikuwa Kamau? Linda heshima ya mumeo, hata kama umemzidi, hata kama imekuwaje, huyo ni mumeo, Mungu ndiye aliyekupa. Kuna wenzako wanang'ata mpaka vinyonga wapate wanaume. Kuna wenzako wamemaliza waganga wote Dar es Salaam, wanataka kuhamia Tanga na Sumbawanga, hawapati. Kuna wenzako wanataka kufia kwenye yale manini ya kwenye saruni. Yaani umeme unamkatikia unawaka, anatengeneza ili apate mume, bado hapati. Wengine wamepaka midomo kama kwale, hawapati. Wengine wamejichubua, karolaiti zimepata soko, wanatafuta ili wapate waume, hawapati.
Wewe na cheusi mangara yako umepata mume, halafu bado unamnyanyasa.
Unajua kuna watu wanafikiri yuko shetani wa wazungu na Waafrika. Shetani ni yule yule. Hii mipicha picha mnayocholewa mingine ni udhalilishaji tu wa kumdhalilisha Mwafrika. Eti wanamchora shetani mweusi alafu Yesu mzungu. Mpaka leo nikikwambia chora shetani na Yesu utachoraje? Muulize jirani yako, utachora Yesu anayefanana na wewe? Si utachora shetani anafanana na wewe, Yesu na wazungu. Yaani kuikomboa akili ya Mwafrika tutatumia muda mrefu sana.
Na nyie mabinti mlioko hapa ambao mnanisikiliza, hebu wakati mwingine kuweni na huruma na hao kaka zenu. Kuweni na huruma. Yaani unaenda hapo unachukua kitu bure, unafikiri yeye ana duka, ana kiwanda. Unachukua gauni bure, unachukua viatu bure, unalembo, unasema yule yani ni kaka yangu. Shindwa kabisa. Kaka zako uliozaliwa nao mbona hawakupi?
Kuna masomi mengi sielewi elimu yao ni kitu gani. Umewahi kusoma vitabu vya historia? Vitabu vingi vya hovyo vinatukuza wazungu tu. Eti mzungu wa kwanza kupanda mlima Meru alikuwa Soso. Wakati wa Kenya wanashinda mule, wanakata kuni, wanawinda wanyama. Kwa nini wao wasiandikwe walikuwa wa kwanza? Awe wa kwanza mtu ambaye aliwakuta wenyeji wako hapo. Unamuuliza huyo mzungu alipelekwa na nani? Na Kamau. Sasa kwa nini mseme Mwafrika wa kwanza kupeleka mzungu alikuwa Kamau?
Vitu vingine Mungu anavipitisha kwako kwa muda. Hebu fikiria, ni marafiki wangapi walipita mikononi mwako, leo yamebakia majina tu, kwamba tulisoma naye, alikuwa rafiki yangu sana, tulikuwa tunatoroka wote shuleni, tunaenda sijui wapi, lakini leo hujui hata hiyo ameenda wapi. Wakati mwingine kuna vitu vinakuja mikononi mwako, lakini ni vya kupita, ni vya kwenda. Hata kama ulivipenda kiasi gani, muda wake ukifika wa kuondoka mikononi mwako, kubali kwamba sasa hiki nimekipoteza, niendelee kutafuta vingine. Leo nimeanza na vijana. Lazima wakati mwingine ukubali kwamba huyu niliyempenda kwa kuwa ameniacha, tulikutana barabarani, tulikutana kanisani, tulikutana mahali fulani, huko tulikokutania hawajaisha. Nitakutana na wengine, nitawapenda wengine, huyu mwache aende. Kubaliana na matokeo, sio unafika mahali unakonda, unawaza mpaka unapata vidonda vya tumbo. Eti unamwaza John, unamwaza Sadiki, unamwaza Musa. Limusa lenyewe limeshapata mwingine linakula good life. Wigi analovaa la 50,000 alishindwa kuliacha wigi kununulia watoto mablanketi. Blanketi za watoto si shilingi 30,000. Sasa hilo wigi la 60,000 ni blanketi ngapi? Mbili za watoto. Ni vile tu sina amri. Mimi ningewakuta watu watoto wameshindwa kujifunika, una wigi lako lingepigwa bei, wewe ningekunyoa kipara mpaka watoto wako waishi vizuri. Wewe, sisi hatukukusaidia kuwaleta, wewe ndio uliwaleta. Kwani unaleta watoto ambao huwezi kuwahudumia? Alafu kuna lugha ya kitapeli. Kila mtoto anakuja na riziki yake. Uliwahi kuona katoto kanatoka leba kana cheki?
Nilisema siku moja, nikasema wakati mwingine hata ukikuta watu wameweka chakula tayari, saa nyingine uwage na akili. Yaani usiziache akili nyumbani. Yaani unapoingia ndani unafuta vumbi, ufute vumbi peke yake, akili ingia nazo, usifute na akili. Ingia nazo. Umewakuta wana magrasi matano ya maziwa, wameweka ugali huko pale, na wao wako watano.
Wanakwambia nawa, unanawa. Uchukue glasi ya nani? Linda heshima ya mumeo, hata kama umemzidi, hata kama imekuwaje, huyo ni mumeo, Mungu ndiye aliyekupa. Kuna wenzako wanang'ata mpaka vinyonga wapate wanaume. Kuna wenzako wamemaliza waganga wote Dar es Salaam, wanataka kuhamia Tanga na Sumbawanga, hawapati. Kuna wenzako wanataka kufia kwenye yale manini ya kwenye saruni, yaani umeme unamkatikia unawaka, anatengeneza ili apate mume, bado hapati. Wengine wamepaka midomo kama kwale, hawapati. Wengine wamejichubua, karoraiti zimepata soko, wanatafuta ili wapate waume, hawapati. Wewe na cheusi mangara yako umepata mume, halafu bado unamnyanyasa.
Naomba uniambie Tanzania ina maziwa mangapi? Mimi naanza ziwa la kwanza ambalo linaitwa Tanganyika. Hayo maziwa mengine yote naomba unitajie wewe ni maziwa mangapi hapo?
Wewe umeanza na Tanganyika.
Eh.
Kuna Ziwa Nyasa?
Ziwa Nyasa.
Ziwa Victoria.
Ziwa Victoria, safi kabisa. Safi.
Ziwa Ndala. Ndala, alafu kuna ingine Chuchu, Konzi, saa sita. Ziwa la mwisho. Ziwa la mwisho. Ziwa la mwisho, ziwa la mwisho, ziwa lako.
Mwanamke ukimpenda sana na akajua kwamba unampenda sana, wanatunyanyasa sana. Maana najua huna kwa kwenda, unampenda sana. Ndio maana wakati mwingine tunawaonyesha kama hatuwapendi sana, tunaogopa tukiwaonyesha mna change. Ndio maana angalia ndoa zote ambazo mwanaume alipenda sana mke wake, ni chache sana zimesurvive. Nyingi zilishaisha. Kwa sababu gani? Kuna tu mwanamke tujinga kakipewa heshima kanaitumia hiyo heshima kama nyundo. Kama kuna maajabu duniani ni haya nayo yaona leo, kwamba mzinzi na yeye anashangilia. Yaani naye anasema waambie akina nani? Nasema na wewe, acha kuwachanganya vijana wa watu. Ndio maana nashangaa watu wanaimba wote. Nilisema kipindi kile wanaimba wote, alafu nashangaa wanakulana humo humo. Unajiuliza imekuwaje? Kumbe kunguru hawezi kuimba na kuku, hawezi kuimba na vifaranga vya kuku, lazima vitafune. Kumbe papo pana ego, na yeye ana macho makali, na yeye anaondoka na vya kwake. Kwa hiyo watu wako humo humo wanapiga step, wanakulana humo humo. Mwenyekiti anakula sauti ya kwanza, katibu anakula sauti ya pili, sijui nani anakula sauti ya ngapi, haka kabinti kanakula huyu, huyu anakula huyu. Hivi tunafanyeje hiyo kazi ya Mungu? Toka
Nawaambiaga wamama, wakati mwingine mnawaacha waume zenu sebuleni, unapika mwenyewe jikoni. Ni kwa ujinga wenu tu. Yaani unaweza ukamlazimisha mume wako mkapika wote kwa lazima. Wewe nenda tu kwenye mwenye switi, fyatu wa umeme. Alafu mwambie, hey, giza. Alafu simu yangu imeisha chaji. Kwa hiyo naomba simu yako nikamulikie. Unafikiri atakupa simu kamulikie? Atakachofanya atakwambia, sasa itakuwa ngumu kushika simu na kusonga ugali, ngoja nikakushikie mimi. Analinda simu yake. Mutapika wote mwanzo mwisho, mtasaidiana na kusomba sufuria, mboga, vitu gani, kwa sababu analinda simu yake.
Hivi unajua kinachofanya mpaka uishi na mume wako mpaka leo? Unaelewa? Kinachofanya mpaka leo uishi na mume wako ni kwa sababu humjui. Humjui, mimi nakwambia humjui. Achana na kujua mnayoifahamu nyie. Kujua kwa maana ya Kiswahili, humjui. Unazaa naye, bahati mbaya humjui.
Siku utakapomjua, na mimi sina uhakika kama utaendelea kuishi naye au mtaachana.
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Naona huko.
Nipo.
Sasa bwana Kitupe, nakuuliza maswali, kama ukiweza kunijibu au ukarudia maneno unayosema, nakupatia hii simu pamoja na shilingi 10,000.
Yaani simu unanipatia hii?
Yeah.
Na shilingi 10,000.
Yeah, ukiweza kurudia mara tano tu.
Haina shida, niulize.
Naomba useme hivi, cheti cha Sister Sasha, cheti cha Sister Sasha, cheti cha Sister Sasha.
Cheti cha Cheti.
Kwa sauti. Cheti cha Sister Sasha, cheti cha Sister Sasha.
Sikiliza, hebu nipe swali lingine, nipe swali lingine, nimeshindwa.
Kichwa cha twiga, kichwa cha twiga, kichwa cha twiga, kichwa cha twiga.
Kichwa kichwa. Hebu nipe swali lingine.
Kuwa serious.
Nipe swali lingine.
Lingine. Ng'ombe kafa nyuma ngoma, ng'ombe kafa nyuma ngoma, ng'ombe kafa nyuma ngoma.
Ng'ombe kafa. Bwana unazingua bwana. Ah.
Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Badimiki.
Naomba useme cheti cha Sister Sasha mara tano.
Cheti cha Sister Sasha.
Mara tano. Cheti cha Sister Sasha, cheti cha Sister Sasha.
Cheti cha Sister Sasha. Hebu rudia swali lingine.
Unakosa simu. Okay? Sema kichwa cha twiga, kichwa cha twiga, kichwa cha twiga.
Kichwa cha twiga, kichwa cha twiga, kichwa cha. Hebu rudia swali lingine.
Kichwa cha twiga, kichwa cha twiga, kichwa cha twiga.
Kichwa cha twiga, kichwa cha.
Mambo vipi sister?
Poa, mambo.
Uko poa?
Eh, Fresh, sijui wewe.
Njema kabisa. Nakuuliza, sawa? Nataka unijibu mara tano, sawa? Sema hivi, washa switch zima switch, washa switch zima switch, washa switch zima switch.
Washa switch,
Humo humo twende.
Washa switch, zima switch. Washa switch.
Washa switch. Haya, sema basi. Sema hivi, buni mbinu, buni mbinu, buni mbinu, buni mbinu.
Buni mbinu, buni.
Inafurahisha.
Bwana, mimi nimeshinda.
Eh, bwana mambo vipi? Wewe uko tayari na wewe kukosa tambo?
Hapana, siko tayari.
Kweli? Basi nakupa swali au sio?
Ah, no.
Mimi nataka urudie, si ndio?
Yeah.
Naomba useme hivi. Cheti cha Sister Sasha, cheti cha Sister Sasha, cheti cha Sister Sasha.
Cheti cha cheti.
Basi ngoja nikupe nyepesi.
Ah, nipe nyepesi.
Mpishi mbishi mchicha mbichi, mpishi mbishi mchicha mbichi.
Mpishi mbishi mchicha mbichi.
Mara tano.
Mpishi mbishi mchicha.
Kwa hiyo mnakosa tambo. Unarudia wewe?
Ah, hebu kingine.
Mpishi mbishi mchicha mbichi.
Mpishi mbichi mchicha mbichi.
Kwa nini jamani?
Kaka, maswali yako
Hata simu yangu ni ngumu sana.
有人。有人。有人。
Wewe.
Umeshawahi kuona rangi ya mkojo wa kuku? Hapana. Na je, umeshawahi kumuona sisimizi mjamzito? Hapana.
Je, unamjua Beatus Daudi?
Ndiyo, namfahamu, ni bwana promotion, muuzaji na msambazaji wa simu. Ukitaka Google Pixel, ukitaka Tecno, ukitaka misimu yote, misimu ya mvua na misimu ya jua, yote inapatikana. Ukitaka simu kubwa zinazosapoti Facebook, ukitaka zinazosapoti kuku pamoja na bata unapata. Ukitaka kumcheki, cheki namba zake hapo chini.
Piga kelele kwa devi wake.
Anaitwa Beatus Daudi. Devi umemtoa wapi?
Ambilikile.